Chama kitapoteza kabisa ruzuku baada ya uchaguzi, hivyo kuathiri uhai na uendelevu wa shughuli za chama.
Naam, habari yako mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Leo ninao ripoti kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mnyukano kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania 2025 umezidi kuongezeka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wametokea watu wanaojiita G-55, ambapo mmoja wao ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa itikadi na mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaweza ukamwita John Mrema, ambaye wameweka wazi msimamo wao kwamba msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao unaongozwa na mwenyekiti Tundu Lissu kuhusiana na kampeni ya No Reform No Election unakwenda kukipasua chama katikati na hivyo kukipoteza katika siasa za Tanzania. Mrema ameweka wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakwenda kupotea katika dira za siasa za Tanzania kutokana na kampeni hiyo nzito, na hivyo kumtaka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu pamoja na viongozi wake kuangalia namna gani ambavyo sasa wanaweza wakafutilia mbali msimamo wao ili kukinusuru chama, kwa sababu kwa hivi sasa kimepasuka, ambapo wao wameeleza wazi kwamba dhamira ya kutoshiriki uchaguzi kwanza kabisa ni kuhatarisha amani ya nchi, lakini vile vile ni swala la kwenda kuwaweka vijana wa Tanzania hasa wa Chadema katika dimbwi la umwagaji damu. Huyu hapa John Mrema akieleza kuhusiana na swala hilo.
Chama kitapoteza mvuto kwa umma, kitadhalilishwa kwa propaganda na hata kudhoofika. Hadi sasa chama kimejikita katika vipande viwili vinavyosigana kuhusu jambo hili. Ikitokea tukishindwa kushiriki uchaguzi, mkatiko huu utakuwa ni wa wazi na athari zake zitakuwa mbaya zaidi. Nimempa pia katibu mkuu hiyo tahadhari kwamba ndani ya chama tunaona makundi mawili. Ndani ya kamati kuu wapo wanaotaka kugombea, mmewasikia wakisema. Ndani ya baraza kuu yako hayo makundi mawili, na hata ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo hatutaki huo mpasuko uendelee kuwa mkubwa. Tatu, chama kitapoteza kabisa ruzuku baada ya uchaguzi, hivyo kuathiri uhai na uendelevu wa shughuli za chama. Kuna watu wanabeza hoja hii. Sisi tuliokuwepo kuanzia mwaka 2020 Disemba mpaka tulipokuja kukubali kuchukua ruzuku mwaka 2023, tulikuwa na wakati mgumu sana wa kukiendesha hiki chama. Tulishindwa kulipa mapango ya ofisi, tulipunguza watumishi kwenye ofisi za makao makuu, ofisi za kanda. Fikiria kanda, tulifika mahali tukaagiza wabaki watu watatu, katibu wa kanda, afisa mmoja na mlinzi. Tuna kanda 10. Ukiacha watu watatu hao ni watu 30 wa kuwalipa kila mwezi. Tulipopokea ruzuku angalau tumeweza kuendelea kuwa maintain, lakini wako wanaobeza, oh, chama sio kwa ajili ya ruzuku. Sawa, tunakiendeshaje?
Kauli ya Mrema imeleta sana utata ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo mpaka hivi sasa wapo watu ambao tayari wamekwisha kujigawa ndani ya chama hicho. Wapo wanaomuunga mkono na wapo ambao wanaunga mkono ule msimamo unaoongozwa na mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, no reform no election. Sasa ni kipi ambacho kitaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao kwa hivi sasa umesalia miezi kadhaa tu uweze kufanyika kwa ajili ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali kadhalika wabunge na madiwani. Ni kipi ambacho kitatokea na mpasuko huu mwisho wake utakuwaje? Hawa G-55 ni watu wa aina gani na kwa nini wameamua kuweka msimamo wao hadharani kupinga kampeni ambayo inaendelea kwa hivi sasa na kutaka sasa Chadema iweze kurudisha moyo nyuma na kushiriki uchaguzi? Habari zote utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Kaa karibu nasi.